Mimi nitakutukuza Mungu wangu, mimi nitakupa sifa. Mimi Daddy K, Bwana nitakuimbia. Nikijiangalia Baba ninakushukuru, kwani uhai Mungu wewe umenipea bure. Maadui wangu Bwana umenishindania, vita vyote Bwana umenipigania. Nikijitazama Mungu nabaki nimedua.
Ka'F Media, a voice of story. Usikose kufuatilia chaneli yetu kwa taarifa za kina punde tu zinapojiri.
Pokea sifa, pokea sifa mkombozi wangu, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa mwalimu wangu, pokea sifa.
Tendea. Bwana asifiwe sana. Hawa wapendwa, najua ya kwamba katika mioyo yao pengine walitamani sana na Mungu amewapatia dua la moyo wao. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Kabla sijawachukua watoto wenu kuwaweka wakfu, kuna masharti ambayo nitayasoma, na kama mtaweza kubaliana nayo mtaitika ndio, na kama pia hamtakubaliana nayo mtasema la, na sitakuwa tayari kuwaweka watoto wenu wakfu. Katika kuwaweka watoto wenu wakfu, mwahakikisha kwamba mu tayari Mwenyezi Mungu awapokee, na tena mwatamani waishi maisha yao ya kumpendeza Mungu daima katika jeshi la wokovu. Mama Tata, usiitike, maana wewe utaenda tu kunywa chai, utalea. Yawapasa kuwazuia watoto wenu wasiingie katika uharibifu wa dunia, wasionje vileo, tena wasijitupe upande wa wakorofi. Hatuwasikii? Ndivyo. Yawapasa kuwaonyesha maendeleo ya Wakristo wa kweli katika jeshi la wokovu kwa vielezo vyenu, tena mkiwafundisha kuwa askari waaminifu, wakifanya yoyote kama wawezavyo kuiendesha kazi ya jeshi hilo. Hapana ruhusa kamwe katika kutumia maji yoyote katika kuwaweka watoto wenu wakfu katika kanisa letu la Jeshi la Wokovu. Sisi katika kanisa letu la Jeshi la Wokovu hatuwezi kutumia maji katika kuwaweka watoto wenu wakfu, bali huwa tunapokea watoto chini ya bendera, ambayo bendera yetu inatuonyesha utatu katika uungu: Baba, Mwana, alafu na Roho Mtakatifu. Rangi hii ya manjano ikiwa ni usafi wa mbinguni inatuonyesha Baba, na rangi nyekundu ambayo ni damu ya Yesu Kristo iliweza kutumika msalabani ikituonyesha Mwana, na rangi hii ya manjano ikituonyesha moto wa Roho Mtakatifu unaochoma na kuteketeza dhambi, ambapo Roho Mtakatifu tunayetumiwa kama Wakristo ili tukaweze kuchoma dhambi. Je, mko tayari tukaweze kupokea watoto wenu chini ya bendera? Kwa hivyo nitawaita kanisa mkaweze kusimama. Tuombe. E Bwana wa majeshi, mpokee mtoto huyu, jina lake Brielvian Wafula au wako daima. Ukamlinde, ukamtunze, ukampatie afya iliyo njema. Zaidi ya yote ukaweze kubariki maisha yake. Kwa Kristo naomba na kuamini. Katika jina
Ya siku ya leo, viongozi wote na washiriki kwa jumla. Bwana asifiwe. God is good all the time. God is good and that is nature. Wow. Amen. Mungu amekuwa mwema, ametuongoza tumefika. Na kwa majina naitwa Bernard Mabaji. Huyu ni shemeji yangu. Mbarikiwe.
Madhabahu ya Bwana matakatifu, waumini kwa ujumla, Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu ni mwema. Naitwa John Jumba, shemeji yake Karen.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Jina ni Thomas Ndaro. Dada yake.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Sijui niseme nini. Sisi tulikuwa watu wanne mpaka niseme tulikuwa watu wanne na wawili wakatoweka, sisi tukabaki wawili.
Sema tu jina.
Kwa upande wangu tulikuwa wawili, kwa upande wa Asako naye sasa tukabaki watu wawili. Tunasimama na mtoto wetu Kipteni Karen na Nyongera. Majina ni Ruth Nyongera na mbarikiwe.
Semeni haleluya. Kwa ufupi naitwa Ndara Chebor, mtarajiwa kuretire kama mzee wa kanisa for 46 years. Sasa next year February ninaenda nyumbani kupumzika. Kuenda kupumzika, si kuacha kanisa. Nimekuwa askari mwaminifu kanisani. Kuna kitu kimoja ambaye nilikataa kuvaa ya kutambulisha vitu vingine, yaani silver star. Kuna mbili hapa, huyu ni wa pili, kuna wa kwanza ambaye ni kapteni sasa ako Bunyore. Kwa hayo Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nafasi hii wacha nimlete mama. Mama ameingia na ni vizuri mtoto anapoona mama anafurahia, si ndio? Mai, karibu salimie ili usonge.
Bwana Yesu asifiwe. Mlembe wosi. Mlembe lundi. Mlembe swa. Muli balamu. At least nikasikia kasauti kazuri sana sana. Mungu ni mwema kwa sababu ya siku ya leo. Nimefanya mkutano haraka sana ili nifike. Sikutaka inipite. Kwa sababu gani? Ni mtoto wangu. Mpaka nione mtoto anatoka aje na anaendaje. Na wale nilimwambia enda kaa nao wanakaa aje. Ndio hiyo sasa. Hata waisisi ni wazima, tunamshukuru Mungu. Waiti, simama tu wewe. Kuna mwingine ako hapo nyuma. Kesi? Ndio wale wote tuko hapa, wengine wako nyuma. Wanamalizia malizia, alafu tumwambia nini, malizeni, unajua huko muuji. Kwa hivyo wako njiani wanakuja. Mungu atubariki. Asante.
Tumepata ya kanisa, si ndio? Haya. Basasi. Wazazi. Sasa nao walete maua yao. Na umwambie enda kwa amani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bintu bikungulanga mundo wasitule bili ngukulu ngukulu bali sinalo sina kungulanga lakini ulucha kulola sebyatika ta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siri sabila na vinaendelea kufanya kazi, si ndio hivyo? Yeah. Ninasema hivyo kwa sababu unaweza kuwa na mawazo ya kusema ya kwamba jambo fulani lilikuwa, jambo fulani lilikuwa, toa. Toe, na yeye ili akikuweka mkono hivi ikubariki. Akuachie nini? Baraka. Baraka sipaki ili naye aende kwa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Vindu hivi ndivyo viazi. Na wakati wewe ulizaliwa Mungu alikujua na akajua maisha yako na akajua maendeleo yako na akajua kile kitu yako. Hivi vitu vingine vya bure tunajiwekelea vya tusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hiyo nikiwaandaa, maana tunaenda kwa zawadi. Tunaenda kwa zawadi. Kwa hivyo nataka sasa tuingie katika hali ya zawadi. Si nimewaambia vizuri? Ama nimewaambia vibaya? Ili utoe mtu kwa roho, weka chini na kumwambia amani kufuata.
Amen.
Na wewe mahali ametoka anasema naye Mungu ingia tawala. Na unaendelea mbele. Mambo mengine tu. Haya, zawadi zinafuatana hivi. Kikao ndio kitaanza. Kikao yote mitaa, wa mama ndani, wazee na vijana na marafiki wanakuwa na hiyo tunaita kikao. Alafu tukitoka hapo sasa tunakuja kwa beach branch, sasa branch ya hiyo tunakuja vijana. Si mnaona hapo wakimsifu wakisema ya kwamba hii instrument hizi hata hakupata hapa, lakini saa hizi zipo. Sasa tunataka kujua mlishukuru ama namna gani, si ndio? Alafu tukiingia kwa wamama, wamama wamesema hapa vizuri tu sana, hata nikaandika hapa ya kwamba ati ulikuwa na mafunzo mazuri kwa chama, hata nikiwa mbali unafika. Hiyo mafunzo hiyo ilipitaje? Bwana asifiwe. Nataka kuona wamama wasimame waseme hiyo mafunzo sasa tuliyasikia na tunataka kufanya ili tuone hiyo mafunzo kweli iliingia. Alafu naenda kwa wazee, wazee wenye pombe, wazee wenye
Boma.
Unajua wazee wakisha kwa tu hapo. Wanaenda kuchunga ng'ombe. Akitoka huko amebeba hata kamba kwa mkono na kafimbo, si ndio? Alafu anakaa hapo wanampa maji korokoro anakunywa. Si unajua tu amefanya kazi mzuri. Sasa najua wazee ndio wenye boma watafanya mambo mzuri. Maana hata Biblia wamesema ya kwamba wazee wakasema ati Katika hiyo nini walinunua sijui ni bendera. Mlitaja kitu kama bendera, sio? Alafu mkasema kitu ingine, mkasema hata hizi instrument pia mmehusika. Alafu mkasema mama ako na listening ear. Sikio la kusikia. Uone mtu haja yake ni gani na utamshauri aje. Listening ear. Hiyo ni quality moja ya mtu ambaye anataka kufaulu katika ulimwengu. Sasa nataka watu wamwagike kwa hii uwanja. Na tunaanza hivi. Tunaanza na kikao. Kikao. Kinaongozwa na kwanza Jimei. Hehe. Kwanza Jimei, hii kikao inaongozwa na wewe. Wewe ndiye baba wa hapa. Sasa muangalie mahali mlifunga. Mwanze kufungua. Mkuje. Mwanze kulete sasa. Tukimaliza hapo sasa ndio tutaingia pati ya wageni wetu, wazazi wetu, hivyo hivyo. Si sawa sawa? Wenye.
Ona munyaki maji wa. Hey. Wao wako na style yao. Hey. Kesia. Ekura mai. Hey. Ah, tukakinya vijana. Wow. Na wanamaliza tu hivi.
Tusaidie vijana. Wow. Na wanamaliza tu hivi.
Bwana nitakuimbia, nikijiangalia Baba ninakushukuru, kwani uhai Mungu.
Welcome to Kaka Fred Media, a voice of story. Kindly watch, subscribe, like, comment and share. Thanks for watching.